Aliyekuwa mchezaji wa Fountain Gate na timu ya Singida Black Stars Suleiman Mwalimu atakuwa anatokomea zake pale Wydad ya Morocco na atakuwa mchezaji wa Kitanzania wa pili kucheza katika timu ya Wydad pale Morocco na atakuwa Mtanzania wa tano kucheza ligi kuu pale Morocco. Na Mwalimu ni baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakiibukia wakifanya vizuri katika msimu wa 2024 na kuanzia msimu wa 2025. Ni miongoni tu mwa wachezaji ambao wamekuwa vivutio tu kwa timu kubwa kubwa barani Afrika. Timu ya Wydad ilikuwa imemtaka mchezaji Clement Mzize, lakini ni kama dili haikufaulu. Dili ambayo imefaulu ni dili ya mchezaji mchanga, mchezaji ambaye yuko katika prime yake sasa hivi, umri wa miaka 25, si mbaya zaidi, ni vizuri, ni taaluma mzuri. Ligi ishajulikana, ni zamu ya wachezaji wa ndani kwenda kutafuta mazao bora kule nje, na ni uzuri kuona wachezaji wa Kitanzania sasa hivi wanaenda kucheza ligi za nje kupata exposure, kupata opportunities, na huenda atakuwa mchezaji wa kwanza kucheza mechi za vilabu bingwa ambaye itakuwa anafanyika kule Amerika Kusini, na vile vile timu ya Wydad itakuwa inapiga katika michezo hizo. Ni sehemu nzuri ya mchezaji mwenye umri wa miaka 25 kupepea na kwenda mpaka viwango vya juu vya Suleiman Mwalimu. Iwapo atakuwa anafanya bidii, nidhamu, kufuata maelekezo ya mwalimu, na hisi ni mchezaji ambaye atakuwa anafika viwango vya juu kuliko ambavyo hapo sasa hivi.